Hii kiti ya gavana ambayo watu wengi wanatafuta, nyinyi mkipima mimi naweza ama siwezi? Mimi natosha ama sitoshi? Nione wenye kusema mimi natosha kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mimi nimefika hapa Makuselwa, hapa Ndivisi, ili niwaombe kwamba mwaka ujao msiniwache, tutembee pamoja. Hata kama wale wapinzani wangu wameanza kuona watashindwa, wameanza kuhangaika na kuleta propaganda kwa kunichafulia mimi jina, lakini naambia wale, kwa sababu ya nguvu na upendo ya wananchi na maombi, nitawaweka kwa wheelbarrow mapema asubuhi, tutakupeleka na wakwende kabisa wale. Wao waliniangalia, wakanipima kilo, wakaona ati mimi sitoshi kilo, wakatafuta mtalii mwingine kutoka huko Nairobi, wakaleta yeye, wamehangaika na yeye, amekwama. Nyinyi mkipima yule mtalii kutoka Nairobi atatushinda ama tutamshinda? Tutamkaranga asubuhi na mapema. Nione wa kusema tutakaranga huyo mtalii, tutakaranga huyo mtalii, tutakaranga yule mtalii. Mimi naambiwa yule mtalii eti anabagua wananchi. Mimi nimeambia yule mtalii kwa nyumba yake ati mwananchi wa kawaida huwezi enda ukamuona hapo. Ameenda ametafuta shamba ingine, amejenga hapo, ameweka matents hapo, ati wananchi mkienda kumuona mnaendea kumuonea pale, eti kwa sababu wale ambao mnaenda kwa boma yake sura yenu sio mzuri, ati mkitoa viatu, ati viatu inanuka, ati nywele hamjafunga kitambaa vizuri. Huyo mtalii aende asiende? Atembee asitembee? Kwa nini ikifika wakati ya kupiga kura haubagui kwamba hii ya mtu mwenye anajipaka mafuta ambaye inanuka, huyu ni ya mtu ambaye ameshuka nywele, huyu ni yule ambaye ako na viatu mzuri, huyu ni yule ambaye ako na high heel? Mbona wakati ya kuona wananchi unabagua wananchi? Mimi wale ambao wanakuja kuniona, wanakuja kwa boma yangu ndani, mnaingia ndani kuna kwa boma yangu ndani. Huyo mtu tutamshinda, tutamshinda? Mimi vile naona hali vile inaendelea namna hivi, mimi afadhali yule mtalii arudi Nairobi. Arudi Nairobi, asirudi Nairobi? Arudi Nairobi, asirudi Nairobi? Nione wa kusema yule mtalii arudi Nairobi. Arudi Nairobi. Sasa yule mtalii anakuja kutuhangaisha sisi. Na sisi tunajua yeye ni rais wa watu ambao wanaishi na ulemavu wa Afrika. Anapata pesa mingi kutoka kwa migongo ya wale ambao wanaishi na ulemavu. Lakini hiyo pesa anahandula, anakula, asaidie walemavu. Hiyo ndio anafanya nayo campaign. Na mimi namwambia aende juu, ateremke chini, aende kushoto, aende kulia. Mwaka ujao anakaa kwa wheelbarrow, vile tulisukuma ule mzee Tinga, pia atakaa kwa wheelbarrow, tutumsukume kwa nyumbani. Kweli si kweli? Aende asiende? Atembee asitembee? Nione akusema yule mtu atembee, atembee, atembee.